Mgonjwa, kama sio mgonjwa, simama, mpigie Bwana makofi mengi. Unatoa sauti kwa bidii. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hakuoshwa kwa damu itutakasayo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Wamwandama daima Mkombozi na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Yako kwa msulubi wa makazi, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Hakuoshwa kwa damu itutakasayo ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa. Wanakuja watu wa zaka. Atakapo kuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Oh, yafae kwenda mbinguni mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Hakuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Yatupwe yalipo na takataka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Huo ni kijito cha tiririka, na uoshwe kwa damu ya kondoo. Hakuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Tanyosha mkono wako juu, nimuombe Bwana kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante Mungu wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametoa, si kwa kulazimishwa, si kwa kupangiwa, bali ni kwa hiari. Na Bwana wa majeshi, wewe ambaye umeahidi katika neno lako, kila ambaye anatoa kiasi cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa na hata kumwagika, ndivyo watu watakavyowapa vifuani mwao. Umesema katika Luka sura ya 6 mstari wa 38. Na zaidi sana, sawasawa na ahadi ulizoziahidi katika Malaki 3:8 na kuendelea. Bwana, ninaagiza baraka, ninaamuru baraka kwenye maisha yao, kwenye chumi zao, kwenye ndoa zao, kwenye kila chochote wanachokigusa. Ahadi yako inaahidi waingiapo na watokapo wabarikiwe. Bwana, wakainuliwe na kuinuliwa na kuinuliwa. Asante kwa sababu adui shetani hatakuwa na ruhusa ya kugusa maisha yao, hatakuwa na ruhusa ya kugusa ndoa zao, hatakuwa na ruhusa ya kugusa watoto wao, lakini Bwana watainuliwa na kuinuliwa na kuinuliwa. Asante kwa sababu imekuwa kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu, amen.